Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu, na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba tatizo sio Mungu, na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu. Tutaenda kusoma moja kwa moja Warumi 1:28. Warumi 1:28. Maandiko yanasema kwamba kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao, wayafanye yasiyowapasa, wayafanye yasiyowapasa, wayafanye yasiyowapasa, yasiyowapasa. Kwa tunaona kwenye hii kitabu cha Warumi 1:28 andiko anajaribu kuweka wazi kwamba watu walimkataa Mungu katika fahamu zao, na Mungu alipoona kwamba wamemkataa katika fahamu zao, wamemkataa katika fahamu zao, Mungu naye akawaacha wayafuate, wayafanye yasiyowapasa, wayafanye yasiyowapasa. Kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa, wayafanye yasiyowapasa. Walimkataa Mungu katika fahamu zao, akawaacha wafuate akili zao, wayafanye yasiyowapasa. Kumbuka tunajifunza kwamba tatizo sio Mungu. Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu. Mungu anatuwazia mema. Mawazo ya Mungu juu yetu ni mema siku zote. Tatizo ni sisi. Maandiko yanasema kwamba kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao, aliwaacha wafuate akili zao, wayafanye yasiyowapasa. Watu wengi hawataki kufanya kama Mungu anavyotaka wafanye. Watu wengi wanafuata akili zao. Watu wengi wamemkataa Mungu katika fahamu zao, na wanashangaa wakati mwingine kwa nini maisha yako hivyo yalivyo. Lakini tatizo sio Mungu, tatizo ni wao. Mungu amekusudia mambo na mipango mizuri na maisha yetu. Mungu anatuwazia mema. Mungu ni kuona, ni furaha ya Mungu ni kuona kwamba sisi tukiishi maisha ya ushindi siku zote, tukiishi maisha ya mafanikio siku zote. Lakini sasa tunachotakiwa kutoka kwetu ni kumkubali Mungu katika fahamu zetu, kuyakubali maneno yake na kuishi sawasawa na maneno yake, sio kuishi kwa kufuata akili zetu. Anasema kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao, aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Kumbuka neno la Mungu ndio kiongozi namba moja wa maisha yetu. Na ndio maana Daudi kwenye Zaburi anasema kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Tatizo sio Mungu. Kuna mambo mengi ambayo yanatokea kwenye maisha yetu. Tatizo sio Mungu, ni sisi wenyewe tumeshindwa kuishi kama ambavyo Mungu anavyotaka tuishi. Tumemkataa Mungu katika fahamu zetu, na Mungu ametuacha tufuate akili zetu zisizofaa, tuyafanye yasiyowapasa, tuyafanye yasiyowapasa. Na ukiyafanya yasiyowapasa, mwisho wako lazima utakuwa ni mbaya tu, kwa sababu kila kitu ambacho Mungu anatuagiza ni kwa faida yetu wenyewe, ni kwa faida yetu wenyewe. Wapo watu ambao wanasikilizaga tu maneno ya Mungu lakini hawako tayari kuyaishi maneno ya Mungu. Wapo watu wanaenda kanisani kila siku na wanafundisha maneno ya Mungu lakini hawako tayari kuyafanyia kazi hayo ambayo wanafundishwa. Wanaishi kwa kufuata akili zao, na Mungu anawaacha wafuate akili zao zisizofaa. Anawaacha wayafanye yasiyowapasa, kwa sababu Mungu anasema mbele yako nimeweka baraka, nimeweka laana, nimeweka uzima. Hebu chagua. Kwa Mungu ametupa uhuru wa kuchagua nini cha kufanya, lakini ametupa taarifa za kutosha ambazo zinaweza kutuwezesha kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Neno la Mungu limejaa taarifa za muhimu ambazo tunazihitaji, ambazo zinaweza kutuwezesha kufanya maamuzi sahihi juu ya maisha yetu. Lakini pamoja na hayo yote, watu wengi wanaishi kwa kufuata akili zao, na maandiko yanasema akili zao zisizofaa, wakayafanya yasiyowapasa. Na hao wanaofanya yasiyowapasa sio kwamba hawaendi, wengine wanaenda makanisani kila Jumapili, na wengine wanahudhuria hata ibada za katikati ya wiki.
Lakini bado hawataki kufanya kama neno la Mungu linavyoagiza. Wanaishi kwa kufuata akili zao, wanaishi kwa kufuata mwili. Pamoja na kuwa neno la Mungu wanafundishwa kila siku, lakini wamemkataa Mungu katika fahamu zao, na Mungu akawaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa, wayafanye yasiyowapasa. Hata kama wana taarifa za kutosha, hata kama wanajifunza neno la Mungu kila siku, lakini bado hawako tayari kuishi kwa kufuata neno la Mungu. Wanaishi kwa kufuata akili zao zisizofaa, wanaishi kwa kufuata akili zao zenye ukomo. Na Mungu akasema kwamba akawaacha wafanye hata yasiyowapasa, yasiyowapasa, kwa sababu Mungu yeye hawezi kukuamrisha ufanye anachokitaka, lakini anachofanya anakupa taarifa za kutosha zitakazokusaidia kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo tatizo sio Mungu, tatizo sio Mungu, tatizo ni sisi hatujakubali kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Hatujakubali kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Tunaishi kwa kufuata akili zetu, tunaishi kwa kufuata akili zetu. Lakini Mungu hataki tuishi kwa kufuata akili zetu. Mungu hataki tuzitegemee akili zetu. Anataka tumtumaini yeye katika njia zetu zote. Anataka tumtumaini yeye katika njia zetu zote. Haijalishi umesoma kiasi gani, inawezekana ni profesa, inawezekana ni dokta, inawezekana wewe una degree moja, inawezekana una diploma, inawezekana una cheti. Haijalishi umesoma kwa kiasi gani, Mungu anachotaka kutoka kwetu ni kuishi sawasawa na neno lake, sio kuishi kwa kufuata akili zetu, sio kuishi kwa kufuata akili zetu. Kumbuka maandiko yanasema kwenye Wakorintho kwamba hekima ya dunia hii Mungu ameifanya kuwa ni upumbavu. Hekima ya dunia hii, hekima ya mwilini ameifanya kuwa ni upumbavu. Tunachohitaji kutoka Mungu anachohitaji kutoka kwetu ni kuishi sawasawa na hekima yake. Hekima ya Mungu ndio inayotakiwa kwenye maisha yetu. Tatizo sio Mungu, tatizo ni wanadamu ambao wamemkataa Mungu katika fahamu zao na wanaishi kwa kufuata akili zao. Wanaishi kwa kufuata akili zao. Hawataki kuishi kwa kufuata kile ambacho Mungu anasema. Kile Mungu anasema. Kumbuka, Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu. Mungu anatuwazia mema. Na hatupo hapa duniani kwa ajili yetu. Tupo hapa duniani kwa ajili ya Mungu. Tupo hapa duniani kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yetu wenyewe. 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 Tukiishi sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, tukiishi kwa kufuata maagizo ya Mungu, tutamwona Mungu kwenye maisha yetu. Tutamwona Mungu kwenye kila eneo la maisha yetu. Lazima tumkubali Mungu katika fahamu zetu. Lazima tukubali kuishi sawasawa na neno la Mungu. Usikubali kuishi kwa kufuata akili zako. Pamoja na kuwa akili zako unahitaji kuzitumia, lakini usiishi kwa kufuata akili zako. Akili zako zinavyokutuma kwenye jambo lolote ile, zinganisha hicho ambacho unasukuma kukifanya na neno la Mungu, kwamba neno la Mungu linasema nini. Tatizo sio Mungu. Tatizo watu wengi wamemkataa Mungu katika fahamu zao na wanaishi kwa kufuata akili zao, na Mungu amewaacha wafuate akili zao zisizofaa. Na tukipuuzia kile ambacho Mungu anatuambia tukifanye, mwisho wetu lazima tukuwa ni mbaya tu. Mwisho wetu lazima uwe ni mbaya tu. Kumbuka maandiko yanasema ipo njia inaonekana kwamba ni salama machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Mwisho wake ni mauti. Daudi kwenye Zaburi inasema kwamba Daudi, Zaburi 119, Zaburi 119, Daudi anasema kwamba nina akili kuliko wakufunzi. Nina akili kuliko wakufunzi. Kwa sababu gani ana akili kuliko wakufunzi? Kwa sababu gani ana ufahamu kuliko walimu wake? Kwa sababu amezishika sheria za Mungu. Amezishika sheria za Mungu. Usiishi kwa kufuata akili zako. Usiishi kwa kufuata akili zako. Ishi kwa kufuata neno la Mungu linasema nini. Tatizo sio Mungu. Tatizo ni watu ambao wamemkataa Mungu katika fahamu zao. Wamemkataa Mungu katika fahamu zao. Wanaishi kwa kufuata akili zao. Wanaishi kwa kufuata mwili. Wanaishi kwa kufuata mwili. Na hivyo wanajikuta wanafanya mambo yasiyowapasa. Na Mungu, kama wewe umemkataa katika fahamu zako, Mungu hana cha kufanya. Atakuacha uishi unavyotaka, atakuacha uyafanye yasiyokupasa, kwa sababu amekupa taarifa za kutosha kupitia neno lake, kupitia neno lake. Mungu ana mipango mizuri na maisha yako. Tatizo wewe Umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako, umeshindwa kusimama kwenye zamu yako. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwenye Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza, itakuwa mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii, Mungu wako kwa bidii, kutunza kuyashika hiyo maagizo yote ni kuagizio leo, ndipo Mungu atakapokuinua, ndipo Mungu atakapokuinua kuliko mataifa yote. Najaribu kuweka kwa maneno atakapokuinua kuliko mataifa yote. Na akajaribu kuainisha habari ya baraka nyingi kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, kila utakalotia mkono wako litabarikiwa. Lakini alianza kwa kusema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya yale yote ambayo maagizo yote ambayo Mungu alikuwa anampa, na ndipo baraka zitafuata, na ndipo baraka zitafuata, na ndipo baraka zitafuata. Tatizo sio Mungu, tatizo sisi hatujasimama kwenye nafasi yetu, hatujasimama kwenye zamu yetu kufanya yale maagizo ambayo Mungu anatupa, kufanya yale maagizo ambayo Mungu anatupa, kuishi neno la Mungu, kuishi sawasawa na kanuni za Mungu, kanuni za Mungu. Lakini kama tumekubali Mungu katika fahamu zetu, tutaona baraka kwenye kila eneo la maisha yetu, tutaona kuinuliwa kwenye kila eneo la maisha yetu. Mungu akubariki au kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kwamba Mungu anakuwazia mema. Tatizo hujamkubali katika ufahamu zako, hujakumkubali katika ufahamu wako. Unaishi kwa kufuata akili zako, unaishi kwa kufuata akili zako, na kuishi kwa kufuata akili zako, matokeo yake ni kufanya yasiyokupasa, na ukifanya yasiyokupasa, matokeo yake ni kumpa adui nafasi, matokeo yake ni kutokufika kule ambako Mungu amekusudia ufike. Kubali Mungu katika fahamu zako, ishi sawasawa na neno la Mungu. Neno la Mungu likuongoze kwenye maamuzi yako, neno la Mungu likuongoze kwenye uchaguzi wako, neno la Mungu likuongoze kwenye maisha yako ya kila siku. Neno la Mungu liwe taa ya miguu yako na mwangaza wa njia zako. Chochote unachofanya, jiulize neno la Mungu linasema nini. Jiulize kwamba maandiko yanasema nini. Kama hicho unachokifanya kiko kinyume na vile ambavyo Mungu anasema, achana nacho. Angalia msukumo wa ndani, ndani kunasemaje? Maana kama dhamiri yako iko hai, hata dhamiri yako itakushuhudia kwamba hicho unachokifanya sio sahihi, hicho unachokifanya sio sahihi. Sio wote ambao wanafanya mambo ambayo sio sahihi kwamba hawashuhudiwi ndani yao. Wengi wanashuhudia ndani yao, lakini wengine saizi hawashuhudiwi ndani yao kwa sababu wamezoesha na roho zao wamejizoesha kufanya hayo mambo kwa muda mrefu, kwa dhamiri zao zimekufa kiasi kwamba hata kama akifanya hajisikii hatia ndani yake, hajisikii kujuta ndani yake, pamoja na kwamba kitu alichokifanya sio sahihi, hajisikii hatia ndani yake kwa sababu amejizoesha kufanya hicho kitu kwa muda mrefu mpaka imekuwa sehemu ya maisha yake. Jizoeshe kufanya yale ambayo Mungu anakuagiza ufanye. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya, na Roho Mtakatifu akusaidie, akuwezeshe kuishi sawasawa na neno lake, akuwezeshe kuishi sawasawa na neno la Mungu. Roho Mtakatifu aponye akili zako, aponye ufahamu wako, ufahamu wako kubali kuishi sawasawa na Mungu anavyosema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.